Kundi la tano la hii kategori ya ndoto ni ndoto inayojirudia kwa muda mfupi. Ndoto inayojirudia ndani ya muda mfupi, inarudia tena, inarudia tena. Nini maana yake? Ndoto inayojirudia kwa muda mfupi inakuwa ni ambayo utimilifu wake hauko mbali sana. Hauko mbali sana. Na kama umeiombea tayari, huenda umefunga, umeomba, linaweza kuwa ni jambo baya. Kwa hiyo ukaomba, ukakemea, ukaomba, ukakemea. Mara nyingi ukiona inajirudia, inakuambia kwamba hilo jambo baya ulioliona, nguvu uliyoiachilia ya kulishughulikia hiyo nguvu haijatosha na utimilifu wake bado upo. Yaani maana yake ushindani bado kule rohoni upo, na upande wako na nguvu uliyoachilia upande wako unaonekana bado kuzidiwa. Kwa hiyo inakuja kurudia kwa muda mfupi ili uendelee kuchukua hatua, ikukute bado upo kwenye kuchukua hatua. Na mara nyingi ni hatua ya kimaombi. Mara nyingi ni hatua ya kimaombi. Sasa kama umeona jambo zuri afu likajirudia ndani ya muda mfupi, mara nyingi hiyo inafanywa tu echoing. Linarudiwa hivyo tu, inakuwa ile jambo zuri linakuwa echoed kwamba hili bwana litakuja kutokea, hili bwana linakuja kutokea, endelea kuliombea. Lakini kama ni jambo baya na unaona linajirudia kwa muda mfupi, umeomba, unaona linarudia tena, maana yake nguvu uliotoa ya maombi, nguvu ya kiroho uliotoa kulishughulikia haijatosha bado. Ongeza nguvu kwa kuomba. Wakati fulani nimetoka kazini, nimefika chumbani, nimejipumzisha tu kidogo mchana hivi, nikaota ndoto navuka barabara naanguka. Niposhtuka nikasema ni nini? Na muda huo nilikuwa nasikia kichwa kinaniuma kabisa, nimetoka nasikia kichwa kinauma. Nimetoka kumaliza maombi ya mwezi mzima, nasikia kichwa kinauma. Sasa nikasema hii ni nini hii? Nikaamka hapo hapo nikapiga vita, nikapiga vita. Nikasema uende kwa maombi haya mambo yamekuwa sawa. Nikaenda kanisani jioni, niliporudi nimelala tena, ikarudia tena. Nimeona kuna mahali kama kuna ujenzi wa barabara, nimeanguka tena mara nyingine. Kichwa kimeuma, nimeanguka barabarani. Hiki ni nini hiki? Ilijirudia karibia mara tatu mara ngapi? Nikajua hapa kuna shida kubwa. Lazima uangalie magnitude. Yaani huko ndani unaonyeshwa na intensity kwamba hii tatizo liko na magnitude kiasi gani, ili ujue hatua za kuchukua. Nilipoona imejirudia kwa muda mfupi, yote naona na kichwa kinauma, naanguka barabarani, naanguka. Nikasema hapa kuna shida kubwa. Na nikaamua kufanya sasa kwa nguvu na bidii. Na niligundua hii vita imekuja ni kubwa. Niliwashirikisha na watu wengine, kuna vitu vinaweza kukujia ukigundua nguvu zako wakati huo ni chache. Nguvu umezigundua ni chache. Mithali 24:10. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukagundua nguvu ni chache, nguvu ni chache. Tafuta na watu wengine wa kukubeba kwenye hilo jambo ili ulivuke salama. Sio ukataka usimame kimwenyewe mwenyewe ukazidiwa nguvu ukapigwa. Sasa nikagundua nguvu inayotakiwa ni kubwa, na mimi wakati huo tayari nina udhaifu wa kimwili. Nikabidi niwatafute wapambanaji wengine ambao lazima uwe na watu ambao ni una channels za watu ambao ukiwaambia kuna issue, hata kama ni saa 8 umewashtua, hawaanzi kuona huyu ananisumbua, wanatupa mablanketi na mashuka kule, wanaingia kuvipiga vita. Lazima uwe na watu wa namna hiyo, unaweka bondi na sio marafiki zako wote wote, wewe marafiki zako wote kiroho ni vilaza. Hiyo ni hata, yani una rafiki, hata una marafiki wakwambia sasa tuingie hizi siku 4 tushindane hapa rohoni kwa mfungo, tuingie hapa tupambane. Hakikisha unakaa vizuri kiroho. Unao watu ambao ukiwatumia hata message muda huo huo ni saa 9 kwambia we are together in prayer, na wanaongea sio maombi hewa. Muda huo wanaingia, mnakuta mmeungana kiroho, mnapiga vita, mmeungana kiroho, mnaachilia nguvu kubwa ya kulishughulikia jambo ambalo linaonekana kukuzidi. Na zile ndoto zinazojirudia kwa time intervals kubwa, yani uliota mwaka juzi, imekuja mwaka huu, unakaa miaka mingine miwili mitatu, unaendelea unaendelea unaendelea. Huwa ndoto za namna hiyo zinakujulisha kwamba kuna suspended issues. Kuna mambo ambayo uko rohoni hayajashughulikiwa yakaisha. Ndio maana zile zinazokuja. Kwa hiyo linakuja kukujulisha kwamba kuna hili jambo hujalishughulikia ipasavyo, na hilo linadai bado liko linadai, halijafikia. Unajua kuna ndoto zinafikia expiry date. Kwa hiyo usije kwangu unaniambia sema mtumishi, unajua mimi kuna ndoto bwana, unanisimulia ndoto nikisikiliza najua hiyo ni ndoto ya zile zinazohitaji immediate response. Nakwambia uliota lini? Unasema niliotaka nikiwa shule ya msingi bwana.
Haina kazi sasa hivi. Yaani haina kazi sasa hivi. Kwa hiyo kuna ndoto nyingine zinakuwa zishafikia expiry date yake. Lakini unaona ndoto uliyotaka ukiwa form 6 ikarudia chuo kikuu, inarudia upo kazini, inakuja ikiwa na ujumbe ule ule, inakujulisha kwamba kuna suspended issue alijashughulikiwa ipasavyo, lipo kule loni na alija expire, linadai lishughulikiwe, linadai kushughulikiwa. Nimeweka hapa nota bene, point ya msingi sana in capital letters. Sio ndoto zote zitahitaji kuandikwa. And too much dreaming is also not entertained. Mhubiri 5:7. Hey, ni mambo ya msingi sana. Soma hapo. Kuna hoja ya kwanza amezungumza kuhusiana na ndoto kuja kwa shughuli nyingi. Lakini amezungumza kuhusu kuota kwingi, too much dreaming. Mhubiri 5:7. Too much dreaming is not entertained kwa watu wa rohoni. Ndoto zije zina ujumbe wa kukupa. Ndoto, lakini sasa ikiwa ndo maisha yako yote yanaendeshwa kwa ndoto, you are likely and you are prone to be lost. Uko kwenye hatari kubwa sana ya kukengeushwa. Hapo ni mahali kwa wepesi sana shetani anaweza kapitisha mkono wake yakaingia mambo mengine. Kwa hiyo mtu anapaswa daima aongozwe na neno hai la Mungu na sio aongozwe na ndoto. Ingawa hiyo ni njia nyepesi ya kupata taarifa, lakini lazima uwe na maisha ya kiroho ambayo yako balance. Kuna wakati fulani kwenye maisha yangu ya kiroho mwaka 2007, naongea swala la miaka 12 iliyopita, nikajiingiza kwenye kona fulani, nikakuta sasa ni ndoto, ni ndoto, ni ndoto. Nilikuwa na diary yangu kubwa sana, nikiamka najaza kurasa, ni ndoto, ndoto, ndoto. Usiku mpaka asubuhi ni ndoto, ni ndoto. Nikiamka natumia muda mwingi kuandika ni mandoto, mandoto. Maisha yote sasa ni ndoto, ni ndoto, ni ndoto, mpaka nakaribia kuchanganyikiwa. Usifike kwenye viwango hivyo. Kwenye ile level ni rahisi sana shetani akakuletezea vitu ambavyo sio. Unajua kuna watu wana mienendo waliona kwenye ndoto, kumbe walichepushwa njia. Kuna mtu anavaa mavazi fulani aliyaona kwenye ndoto, ana rangi fulani anayoipenda aliiona kwenye ndoto. Akiingia kanisani ana siti yake anayopenda kukaa huo upande, alielekezwa kwa ndoto, ana kile kwa ndoto. Vitu vya namna hiyo vingi vinakuwa ni ndoto zilizoletwa na kambi ya upande wa pili, kambi ya maadui. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na maarifa kamili. Ukiwa umejaa neno la Mungu na una Roho Mtakatifu, unakuwa na maisha balanced. Hilo ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana. Tena ni muhimu kukumbuka. Ni muhimu kukumbuka kwamba kuna ndoto zingine ni ndoto za kudanganya. Zakaria 10:2. Kuna ndoto zinakuja ili kudanganya kabisa, zinaletwa kuja kukudanganya. Hilo ni muhimu sana mtazamaji wangu ulijue. Usije ukaona na hapo ndio wakati wa kupima maisha yako ya kiroho. Ndoto inakuja kukudanganya na kukupotosha. Yaani wewe muda unamtafuta Mungu kwa bidii sana, ndio muda unaonyeshwa ndoto, yani wewe ndio dhaifu sana. Inakuja kukuvunja moyo. Ni ndoto za kuzikataa. Na kuna ndoto nyingine unapaswa kuziignore kabisa. Ukikaa unataka upay attention to every dream, you are likely to be lost again. Kuna ndoto nyingine una ignore, yani you just ignore them kabisa, kwa sababu ziko ndoto zinakuja kukudanganya. Wewe muda ndio upo kwenye maombi ya mfungo wa siku 30, unajinyima, unafanya kazi ukiwa umefunga, unaomba usiku na mchana, ndoto ndio inakuja na kuonyesha wewe unazini, ndoto inakuja na kuonyesha unakunywa pombe, zinakuja hizo zinaitwa ndoto za uongo, zimekuja kukudanganya. Kwa hiyo nyingine una ignore, unaangalia inclination ya maisha yako ya kiroho, umekaa smart na Mungu, unasema hiki sio cha Mungu hiki. Ziko unazopaswa kuzirefute. Unaonyeshwa ndoto linakuletea mambo ya ajabu ajabu, muda umesimama na Mungu unamtumikia kwa uaminifu, linakuja li ndoto na kuonyesha unafanya mambo ya ajabu ajabu. You refute and you reverse it. Don't just accept kwa sababu imekuja ni ndoto. Unasema hii sio ya Bwana. You ignore it. Hiyo ni standard ya maisha ya mtu wa rohoni. Sasa hiyo ilikuwa ni sehemu yangu ya kwanza ya somo. Sehemu ya pili nitairush kwa sababu ya airtime tulionayo. Nitarush kwa haraka sana lakini upate kitu. Sehemu yangu ya pili baada ya ile aina ya sehemu ya kwanza ya aina za ndoto. Sehemu ya pili nasema namna nyepesi ya kuzielewa ndoto, namna nyepesi ya kuelewa ndoto unayoiota na hatua ya kuchukua.
Kama ni mtu unakaa na vitabu vyenye maelezo kwamba ukiota nyota maana hivi, ukiota nyoka maana hivi, ukiona hiyo unatumia secondary sources. Sio mbaya sana, lakini kwa viwango vya juu hatuishi kwa maisha hayo. Ile ilikuwa ni mwanzoni tu pale wewe kwenye uchanga uchanga, zitumike kukusaidia kuelewa elewa, kumbe mafumbo ya kiroho kumbe yanamaanishaga hivi, kumbe yanamaanishaga hivi. Ukiona mazao ya kijani sana yanamaanisha hivi, au kumbe okay. Ni mwanzoni pale kwenye uchanga unafanyiwa introduction ya lugha ya rohoni, lakini haina maana ndo unaenda kuishi maisha hayo, utapotea. Roho Mtakatifu kwa sababu yupo, you don't have to overload yourself, ukaweka hayo madude umeyajaza na madayari na madayari, unashinda Google kutafuta tafsiri za ndoto, utapotea. Roho Mtakatifu anayesema naye anajua uwezo wa kuelewa unao. Sasa naomba tufuatane kwa msingi sana hapa. Nakupa hatua kama 5 za kuelewa ndoto yoyote unayoota. Hatua namba 1, unafanya nini? Hatua ya kwanza ya ndoto yoyote, ukiamka jaribu kukumbuka, you memorize, you recite, una memorize ndoto yako ilikuwa inahusu nini. Na hiyo unafanya kama unajisimulia, kama unajisimulia hivi. Ilienda hivi, ilienda hivi, ilienda hivi, ilienda hivi, ilienda hivi, unagusa maeneo yote muhimu. Hilo ni jambo la kwanza, you memorize uliota ndoto inahusu nini. Okay. Ukiweza, hatua ya pili, ukiweza hiyo ndoto uifanyie categorization. Leo umepata ufahamu hapa. Hiyo ndoto ni ya aina gani? Inaangukia kwenye aina gani? Lengo la kuijua ni aina gani ya ndoto ni ili ujue aina ya maombi ya kuyaofa, kuishughulikia hiyo ndoto. Kumbuka, maombi ndicho kifuniko cha mambo yote. Hata ndoto usipoielewa kabisa, usizani utaelewa ndoto zote, hicho kitu hakipo. Hata usipoelewa kabisa, Isaya kwenye Isaya sura ya 21 anasema I have seen a dire vision, nimeona maono magumu. Nabii mzoefu naye anaona mengine magumu. Kwa hiyo kuna ndoto zitakuja hautazielewa, lakini tunacho kifuniko kinaitwa maombi. Ni kifuniko cha yote, uelewe usielewe, you just offer prayers. Ukisha achilia maombi, mambo yatajifix huko rohoni. Unahakikisha unaachilia maombi. Kwa njia ya maombi, jambo lililokujia lazima litashughulikiwa tu, litashughulikiwa tu. Okay. Jambo la tatu, hata kama ndoto imekuja inatisha, upaswi kuanza kupanic. Maana lugha za rohoni unaweza kuonyeshwa kifo, kumbe hata haihusiani na kifo kabisa. Na as the matter of fact, ndoto hata za kufa nyingi hata huwa watu hawaonyeshwi kufa kabisa, inazungumzia kifo. Mara nyingi unaweza kuonyeshwa tu mti unaanguka, unaweza kuonyeshwa taa inazima, unaweza kabisa, yani inakujaga kwa lugha ya fumbo, kwa sababu lengo inakuwa kukuletea ujumbe na sio kukutishia, na sio kukutishia. Okay. Sasa mara wakati mwingine unaweza kweli ndoto ya kifo ukaonyeshwa makaburi, jeneza au kifo chenyewe. Hilo nalo linawezekana. I must balance hivi vitu ili sikuache una hang njiani. Hivyo hatuchukui hatua kwa kuangalia ndoto inavyotisha, bali hali ya moyo. Unajisikiaje moyoni ulipoamka? Ulijisikiaje? Ulijisikiaje? Danieli 2:1, Mwanzo 41:8. Naomba unisikize kwa makini hapa. Njia nzuri ya kujua ndoto hiyo inahusu nini, inakutaka uchukue hatua zipi. Sikiliza hali ya moyo. Unaona amani yako ikoje kule ndani? Amani ikoje kule ndani? Kolosai 3:15, and the peace of Christ, amani ya Kristo iamue, iamue. Kule kwenye Kiingereza amesema be controlled, yani uwe unaongozwa na amani ya Kristo. Amani ya Kristo ndio ina take control, ina take control. Sasa huku ndani umeota ndoto mama mzazi amefariki, unaamka usikie hata kadalili kamoyo kupata nayo shida. Nyingine zinakuwa unaonyeshwa kitu kingine kabisa. Kwa hiyo ukiamka ndoto ni ya kutisha, umeona nyumba yenu inawaka moto, hauanzi na kupanic. Ukipanic, mara nyingi kupanic kunahusiana na fear, hofu. Ukishakuwa na hofu utaomba maombi ya imani, utaomba maombi yaliyosukumwa na hofu.
huwa hayanaga matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kwa sababu ya hofu unakemea pale, unakemea, unaomba, unakemea. Out of fear haiwi na matokeo mazuri kiroho. Watu wa kiroho, mimi hapa nilipo hata nimeonyeshwa nina tiketi tayari na nimeonyeshwa, unajua haya mambo bwana. Hatuishi kwa hofu. Mwaka jana mwezi wa 11 nikiwa tayari nina tiketi ya ndege, alafu wakati huo tayari kuna ajali nyingine ya ndege imetokea, tumetoka kuisikia, na mimi nikaona ghafla kwenye ndoto, nikaona ndege inatumbukia kwenye maji kama bahari au ziwa. Muda huo nina tiketi ya ndege, alafu ndo naota hivyo. Usiku mmoja niliota ndege, nikaota na helikopta, vyote vinatumbukia kwenye maji. Sasa unafikiri nipoamka nikasikiliza rohoni, nikaona nachokisikia ndani sio nilichokiona nje. Kwa sababu usipokuwa na ujuzi wa kiroho utakuwa ni mtu wa kuahirisha safari, utakuwa ni mtu. Tuliwahi kwenda kufanya huduma kisiwa cha Mafia. Siku tunajiandaa, tuliyesafiri kwa boti kwa shida sana kwenye bahari ya Hindi. Boti tuliko very local na umbali tumesafiri masaa karibia matatu mangapi kwenye boti. Sasa lina mota lakini sio usafiri salama sana. Sasa tumemaliza kufanya huduma huko kisiwani, tunajiandaa kurudi. Dada mmoja mwana maombi akatuambia jamani, nimeona ajali ya majini, nimeona miili yani ya marehemu inaopolewa kwenye maji, tunapangwa hivi kama bandarini. Sasa hapo ndo mmemaliza huduma, inabidi mrudi makwenu, yanakuja mandoto hivyo, mtachanganyikiwa, mtaahirisha safari. Ndoto msipokuwa na maarifa utachanganyikiwa sana. Ndoto nimezifundisha hapa, lakini nahamasisha zaidi maarifa kuliko kawaida. Kinyume na hivyo utapata shida sana. Kuna mtu aliye kuniambia, aisee, hicho leo usiku tuingie kwenye maombi tuombe. Nikamwambia leo nafunga tu, hii Jumapili ya leo nilikuwa na ratiba sio ya kufunga. Ninafunga kukutia moyo kwa sababu umekosa tu maarifa. Lakini next time usifanye hicho kitu. Sio ndoto zote ukiamka unaamka ni kufunga na kuomba. We dream every time if not every day. Sasa je, umeota leo ndoto ya leo inahusu mama amefariki, kesho yake unafunga. Kesho yake hiyo umefuturu, unalala, unaota umepata ajali ya gari, unafunga. We manake utafungishwa miezi 6 kwa sababu ya ndoto. Tunaenenda kwa maarifa, tunaishi kwa maarifa. Lazima uwe na maarifa ya kiroho. Hatufungishwi tu na ndoto ndoto. Kwa hiyo niliamua kufunga kumtia moyo. Nikamwambia this Sunday nilikuwa na ratiba ya outing na marafiki. Nafunga na kutia moyo kwa leo, usirudie next time. Hatuendi hivyo. Ungeniambia ndoto yenyewe ulioniambia hiyo haikututaka tuanze kufunga leo. Ulioiona inahitaji kuhudumiwa namna nyingine. Kama ni kufunga sio kwa maombi ya leo, ilipaswa iwekewe ratiba tena hata kubwa sana. Kwa hiyo lazima uwe na maarifa ya kiroho ili uweze kubalance mambo. Watu wa kiroho mara zote watatembea wakiwa na balance. Nimekupa Danieli 2:1 na Mwanzo 41:8. Anasema Farao alipoota ndoto aliamka akafadhaika moyoni. Nebukadneza ameota ndoto, alipoamka ameisahau. Anasema akafadhaika moyoni. Kwa hiyo fadhaa ya moyo, amani kukosa moyoni, kukosa amani ni kiashiria cha uzito wa hiyo ndoto, inahitaji ishughulikiwe kwa namna gani. Kwa hiyo hata ndoto itishe vipi, tukiamka hatuanzi kupanic. Hatupanic. Watu wa rohoni hatupanic. Hatupanic kabisa. Unatulia, unasikiliza huko ndani kukoje. Unaiangalia, unaipima, unaipima, ndio unaanza kuchukua hatua. Mungu akusaidie sana ili usije ukateswa na ndoto kwa kukosa maarifa. Okay. Jambo la tatu, kama ndoto unaona inakupa ujumbe wa kukuvuruga, angalia hali yako na Mungu kimahusiano kwa wakati huo. Yaani hali yako ya kiroho inaendana na aina za ndoto zinazokuja. Hilo ni muhimu ulijue. Hali yako ya kiroho inaendana, iko parallel na aina ya ndoto zinazokuja. Muda kiroho chako kiko kimefifia hivi, kuna mandoto yanayofanana na viroho vilivyofifia. Muda maisha ya kiroho yako moto, kuna ndoto zinazofanana na maisha hayo ya kuwa moto. Kwa hiyo inakuja ndoto unaona imekuvuruga. Yaani ukipima maisha yako unaona haiendani na ulichokiona. Ni muhimu sana ujue hatua stahiki, ujue aina stahiki. Na nimekupa mbinu nzuri kwamba kuna ndoto unapaswa kuziignore. Okay. Njia nyingine, hatua ya tano ni kuiweka hiyo ndoto kwenye maisha yako au mazingira yako. Kama imekuja kwa fumbo, ukimaliza tu hatua ya 4 hapo juu, Nenda kwenye hatua ya tano, unaichukua hiyo ndoto uliyoiota, unaiingiza kwenye mazingira yako. Utaiona ndoto yenyewe inajitafutia mahali pake, inajiplace. Kuna mahali inajifix kwamba hili uliloliona linahusu jambo hili hapa. Mara moja. Hiyo ni njia ya tano. Hiyo ni njia ya tano na ni muhimu sana. Usiamke tu unakumbuka ndoto, unawahi Instagram kuiandika, jamani nimeota hivi hivi inakuwaje? Kabla hujawapelekea watu kwenye mitandao ya kijamii, ndoto unaichukua wewe mwenyewe, nimeonyeshwa hivi hivi hivi, unaileta kwenye mazingira yako halisi. Utaona ndoto yenyewe inajitafutia mahali pake, inajifix kwamba hili uliloliona linahusu maisha yako ya hapa kazini. Hiki ulichokiona kinahusu hii safari mlioipanga. Hiki ulichokiona kinahusu ndoa yako. Hiki ulichokiona kinahusu huyu mchumba uliye naye. Hiyo ni kanuni. Hiyo ni kanuni. Na tukishafanya hivyo hautakosea. Wakati mwingine tunaweza kulaumu sana, umekawia kufanya hivi, umekawia kufanya hivi, lakini kwa Mungu hakawii kama wanavyofikiria, wanavyojua kukawia. Mungu hakawii. Mungu hakawii kabisa. Hilo ni muhimu kumbuke. Sasa jambo la sita la muhimu sana, namna nyepesi zaidi ya kuelewa ndoto ni kwa njia ya neno la Mungu lililoandikwa, yani ndani ya Biblia, na kuuliza kwa Roho Mtakatifu ya papo kwa papo. Hii ni njia nzuri sana. Karibia 75% ya lugha zilizotumiwa na Mungu na Roho Mtakatifu kwa njia ya ndoto ni vitu hivyo vyote vinapatikana kwenye Biblia. 75%. Huo ni utafiti wa kwangu binafsi niliufanya kwa kuangalia watu wanaotaga vitu gani, nikagundua 75% ya ndoto ambazo watu wanaziota, 75%. Hiyo ni lugha ambayo imeshatumiwa kwenye Biblia. Na kwa wasomaji wa neno kwenye vitabu vya manabii wakubwa kwa wadogo na Biblia nzima kwa ujumla, humo ndani kumetajwa mambo mengi. Yaani unaweza ukawa unaona kwenye ndoto unaona miti. Hizo ni prophetic symbols. Unaona miti, unaona milima, unaona nyumba, unaona vitabu, unaona miti, unaona bahari, unaona matukio, unaona vitu vingi. Kwa 75% ya ndoto nyingi zinazootwa na watu, lugha yake ya kuifasiri mara nyingi ipo kwenye neno la Mungu. Ndio maana ni muhimu sana Wakristo wa siku za mwisho msome neno la Mungu lijae tele. Nyakati hizi watu wamekumbwa na roho ya ubize, wamekuwa bize, hakuna wakati wanasoma tena Biblia. Hizi ndio nyakati watu wametafuta maisha ya dezo dezo, kumaliza karatasi sura hivi 6 za Biblia, hafanyi hicho kitu, lakini anataka dezo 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 dezo. Atume message mtumishi amuombee, madam tu ameambatanisha na sadaka ya MP kwa njia ya M-Pesa, anataka tu apewe kitambaa kilichoombewa peke yake, anataka tu chumvi iliyoombewa peke yake. Yeye mwenyewe hachukui initiatives za kiroho zozote. Hakuna hatari kubwa kama hiyo kwa Wakristo wa siku za mwisho. Hakuna wakati ambako Wakristo wanapaswa kuomba kwa bidii kama nyakati hizi. Mungu akikutana na watu wanaoomba kwa bidii, maana ulimwengu umekuwa ni mbaya, dhambi zimezidi sana kiasi cha neema, na Mungu atatembea sana na watu ambao katika ubaya huu wao watasimama salama. Hilo ni muhimu sana ulikumbuke. Kwa hiyo soma neno la Mungu, upunguze kutumatuma message za ndoto zako kwenye mitandao. Neno la Mungu lenyewe, ndoto unaota, unaona kabisa kwamba hili ni kama jambo fulani. Usemi ule wa kinabii, usemi kwenye maandiko ni usemi ule ule unatumiwa rohoni, ule ule. Mimi ukiniambia ndoto uliyoota leo hii, unaweza kanitajia kitu ambacho hakikuwepo zamani za Biblia, lakini najua ni wapi nitaifix na kupata maana yake toka kwenye neno la Mungu lililoandikwa kabisa kabisa. Sasa njia nyingine ambayo inaambatana na hapo ni ya kumuuliza Roho Mtakatifu hapo hapo kwamba hili jambo nililonionyesha linahusu nini hili? Hili jambo nililonionyesha linahusu nini hili? Okay. Jambo moja kwenye maisha ya kiroho, jambo moja kwenye ulimwengu wa roho linaweza kuwa lina maana tofauti tofauti. Angalia hapa. Angalia hapa. Kwa mfano, miongoni mwa ndoto ambayo ni mbaya kama kuona watu waliokufa, kuona wafu. Lakini ubaya wake zaidi utatokana na hali ya kiroho ya aliyeota. Na je, ni mara ngapi? Na je, kama ni nadra, unajua hatua za kuchukua? Ziko ndoto ambazo unapaswa kuzikanusha.
Yaani umeonyeshwa jambo jingine, you refute and you reverse it. Unakigeuza katika maisha ya kiroho, unakigeuza katika ulimwengu wa roho. Yaani unabadilisha au kuzifuta, unazibadilisha na kuzigeuza kwa kuzifuta, kwa sababu ukiziacha zitatokea kama ulivyoziona, kama ulivyoziona. Kwa mfano, ndoto za wafu ni mbaya nyingi, zikikuonyesha wewe mwotaji, manake unawindwa na roho ya mauti. Nyingi za kuonaona watu waliokufa, nyingi zinamaanisha wewe mwenyewe unawindwa na roho ya mauti. Na nizungumze hapo kidogo. Huwa roho ya mwanadamu inaweza kujua mambo ya rohoni ya mbele sana. Kama watu waliokufa wangerudi kuambiwa hivi, kabla hujafa uliota ndoto za aina gani? Watu wengi sana before death wanaanza kuota ndoto za ulimwengu ule mwingine. Yaani ghafla anaota ipo kazini na mtu ambaye alishaga ni mfanyakazi mwenzao alishakufaga zamani, ghafla anaona wapo naye lunch. Yaani the spirit, roho inaanza ku experience mambo ya ulimwengu ule unaotaka kuuendea. Wengi sana. Kwa hiyo sio salama kuonaona watu waliokufa. Sio salama. Usiseme yani mimi babangu alifariki, mamangu alifariki namuonaga sana. Haijalishi ni ukaribu gani mlikuwa nao kimwili. Hata kama ni mke wako, nafsi, ndio maana ni muhimu nafsi yako ijengwe sana. Hata kama aliyefariki ni mkeo, mlikuwa mnalala mmekaa kwenye ndoa miaka 20, baada ya kufa nafsi iliyojengwa haitaruhusu kumuona kwenye ndoto kabisa. Hilo ni muhimu sana kulielewa. Sasa hali ya kiroho ndo determinant. Unaweza kuwa una kiroho kizuri ukaona mtu aliyekufa ikiwa haina maana mbaya, ila inakuwa ni kitu nadra. Ndio nimesema frequency, inatokea mara ngapi? Na je, unajua hatua za kuchukua au inakuwaje? Haya, nimetoa mfano kwenye somo langu. Mimi niliota ndoto kabisa, niko na ndugu yangu ambaye alifariki. Nililala saa 6:15, nikastuka saa 7 kasorobo. Lakini kwa hizo dakika niliota niko na huyo mtu, na ingawa kwenye hiyo ndoto haikuwa mbaya, ila kuna muda niliona yule mtu nimemkumbatia na nilimpa ujumbe fulani wa kweli. Nilipostuka tu, hali ya ndani ya moyo wangu ikanielekeza kuna kitu cha kushughulikiwa instantly. Hapo hapo likaja na andiko Isaya 25:8 kwamba Mungu ameimeza mauti hata milele. Na ingawa yule mtu nilimpa ujumbe fulani wa kweli, lakini neno la Mungu ni mzani mzuri. Isaya 38:18 inasema washukao kuzimuni, washukao kaburini, hawataitarajia kweli yako. Na ni muhimu sana, there should be no connection between the dead and the living. Hiyo ni Isaya 8:19. Anasema je, watu walio hai waulize habari zao kwa wafu? Haikuwapasa watu kuuliza habari kwa Mungu wao? Sasa naomba unielewe hapa. Naomba unielewe sana. Ndoto inaweza ikaja, ni muhimu sana kuwa na neno la Mungu. Ndoto inaweza ikaja. Ona sasa hapa, nimeota mtu aliyefariki. Na nilipomuona, kwa sababu nafsi yangu imejengwa kule rohoni, siendeshwi, najiendesha mwenyewe kwa ujuzi wangu wa kiroho. Mimi nishaona malaika kwenye ndoto, nikawaona malaika, nikawaona, nikawa doubt kwamba hawa hapa sio hawa, nikawaacha. Nikaenda mbele nikaona malaika mwingine. Huyu wa pili nikamwona sasa anafanana sana na malaika wa Mungu ninaowajua kwa neno la Mungu na kwa akili za kiroho. Pamoja na kumuona huyo malaika, sio kama ndo nikamkubalia moja moja. Nilimuoji maswali ambayo angenijia huku chumbani kwangu physically, ningemuuliza maswali hayo hayo. Nikamuuliza, wewe ni wa Mungu yupi? Ni wa Mungu huyu Yehova au wa Mungu yupi wewe? Jibu alilonijibu nikajua ni wa Mungu Yehova. Kwa sababu ufahamu wangu wa kiroho ulikuwa kama ulivyo, kama ulivyo. Ona sasa, nimekutana ndoto, nimeota, nimemwona ndugu aliyefariki, nikamwona huyu hapa, nikamkumbatia. Ameshafariki, nimemkumbatia nikiwa niko vizuri kiroho. Hapo niko vizuri kiroho, nimemkumbatia kabisa tightly, alafu nikampa neno la ujumbe, ni neno la kweli ya Mungu kabisa. Lakini unafikiri hiyo ndio ilifanya nifurahi? Nilipoamka moyoni kukanielekeza kuna jambo aliko sawa hapa. Pamoja nimempa neno la Mungu zuri, lakini neno linasema kwenye Isaya 38:18, waliokufa hawataitarajia kweli yako. Nikasema no way, ingawa nimempa andiko la Mungu na ujumbe mzuri, hiki kitu kinapaswa nikakishughulikia na nikalimaliza na kulikata. Sasa katika kuweka najaribu tu kutafuta namna ya kusummarize, maana muda wetu unaelekea kututupa mkono, lakini Mungu akupe maarifa haya kuanzia siku ya leo.
Unapoanza kuwa unaota ndoto, ndoto ni lugha nyepesi ya kukupa kushiriki ulimwengu wa kiroho. Mungu ataleta ndoto ili kusema na wewe kwa njia rahisi sana. Anasema katika kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anasema kwa kuwa Mungu husema na mara ya kwanza na mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Usiwe wewe mtu asiyejali. Biblia inasema ijapokuwa mtu hajali, wewe usiwe huyo asiyejali. Anasema pindi watu walalapo, usingizi mzito uwashukiapo watu kitandani. Hayo majira yanafanyika nini? Anasema ndipo Mungu huyafunua masikio ya watu na kuyatia mafundisho yao muhuri. Wakati umelala fofofo, ndio wakati ambao Mungu anautumia kusema na wewe. Masikio ambayo yalikuwa yamejawa na makelele kutwa nzima, yamejawa na makelele. Biblia inasema muda umelala na usingizi mzito umekujia kitandani, huo muda ndipo Mungu anayafungua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kama kuna jambo Mungu anataka kuelekeze, njia nyepesi ya taarifa zilizofichika rohoni ni kwa njia ya ndoto. Pokea neema tangu leo, ili unapoota ndoto, ili unapoona maono, uwe na ufahamu wa kuweza kuyatafsiri, uwe na uwezo wa kuyatendea kazi, ili wewe mwenyewe unusurike, ili watu wanaokuhusu nao pia wanusurishwe kwa njia ya ndoto. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia kipindi chetu cha Kweli Yote. Naomba usikose somo lijalo, lina muunganiko mzuri na hiki unachokipata hapa. Somo lijalo litakupa hatua kubwa zaidi ya kuingia katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo nikusihi sana usiache kufuatilia MS Online TV, na kama bado hujasubscribe, ingia YouTube, andika MS TV, utaona videos za mafundisho kama haya. Basi hakikisha umepata mahali umesubscribe, ili tukiweka videos mpya upokee taarifa, notification, na usipitwe na